Bana, mambo vipi?
Safi vipi kaka?
Inakuwaje?
Fresh mishe vipi?
Wakuitwa nani?
Naitwa John hapa.
Joni.
Kali wao.
Bwana, leo ni tarehe 14 ya mwezi wa pili, Valentine Day. Naamini unajua hilo.
Naamini hiyo mwanangu.
Hivi kwani maana ya Valentine ni nini?
Valentine ni siku moja ya wapendanao.
Siku?
Ya wapendanao.
Kwa hiyo kirefu cha Valentine
Wapendanao.
wapenda nao. Kirefu cha Valentine wapenda nao, ishi nayo hiyo ni ya kwako. Wala usichanganye na sisi. Bana, naona unakunywa energy.
Bwana, hii ni kipenda roho.
Kipenda roho. Una mpenzi?
Penzi naye.
Una mpango wa kutoka naye leo?
Leo nimechoka sana, unajua.
Umechoka sana.
Kwa ikifika mishale ya saa 8 8 hivi.
Sasa sisi tunataka utusaidie kitu kimoja. Ulimtongozaje mpenzi wako mpaka akakubalia?
Mwanangu swali gumu sana.
Hilo gumu, sisi tumeshindwa kupata majibu na ndio maana tumekuja kwako utusaidie.
Yaani hiyo kwanza ilijitokeza tu. Yule demu nilimpenda.
Yule demu ulimpenda.
Ila yeye mwenyewe alikuwa hajui, unajua. Nilimfuata. Kamfuata, nilipofika ndo nikampanga. Nikamwambia unajua wewe dada, unajua nini? Nimeshakuelewa. Nikamwambia kaka unanielewaje? Si unajua? Akasema oh bro. Cha kwanza nikamchukua pembeni nikamwambia samahani, lakini kama itakuwa nimekukosea, si unajua?
Ndio.
Kampanga nikamwambia sister, nina shida na namba zako. Nikamwambia namba zangu za nini? Nikamwambia tutajua hapo nikikucheki kwenye simu. Nikamwambia basi nina shida, akanigia namba zako. Ilipofika mishale kama ya saa 3 usiku nikamcheki. Dada samahani. Akaniambia sawa. Samahani, pengine labda una mpenzi, unajua. Unaweza kumpigia usiku afu wakagombana, unajua?
Ne. Ikawa balaa.
Basi akaniambia haina shida tuongee. Basi sasa mida hiyo ndo nikampanga sasa. Demu akakaa akaelewa, unajua. Akasema basi kesho tutaona tutajenga vizuri. Kesho yake baba nimeamka na yeye bwana. Nafika mida ya saa 4 asubuhi nikamwambia za asubuhi, akasema salama. Unaona?
Kasema kimeumana.
Kimeumana, akasema ya tu hakika. Kafika mida ya saa 8 mchana nikamwambia mambo vipi, safi, umekula? Akasema nimekula fresh. Nafika jioni nikamwambia naomba tuonane. Akasema oh, ila mwisho saa 1. Nikamwambia saa 12 njoo chapu utageuka. Tukakutana maeneo hivi, unajua? Tukakutana tukapanga fresh.
Naelewa.
Dogo akasema ninavyompanga hivi kapita saa 1, nikamwambia imeshapita saa 1. Akasema ila naenda kuzinguliwa nyumbani, unajua? Basi nikamwambia kama utazinguliwa nyumbani nenda nyumbani. Kampa 2000 ya nauli. Unajua?
Buku mbili.
Buku mbili tu Buku mbili kama buku mbili.
Buku mbili.
Unajua maisha magumu babae.
Buku mbili kama buku.
Kampa buku mbili. Akasema asante. Akapanda bajaji, chuma ninayo lakini sijampandisha, unajua? Kana zake kimboi. Mambo ndio hivyo yani mpaka sasa hivi.
Kwa hapo kuanzia hapo mpaka leo mama mtu.
Mpaka leo
Miaka mingapi sasa hivi mwanangu?
Tu kama mwaka hivi unaisha.
Mwaka.
Tokea mwezi wa 4 mwaka jana, mwaka kasoro.
Mshawahi kugombana?
Hatuja kugombana.
Hamjawahi kugombana kabisa.
Mambo ni hivi.
Mambo ni moto.
Kwanza dogo anakubali kishenzi yani.
Ah? Kabisa.
Uhakika.
Ushawahi kumchiti?
Sija kumchita hata siku moja.
Yeye ashawahi kukuchiti?
Haijawahi kutokea hata siku moja.
Ni kosa gani kubwa ambalo mpenzi wako akikufanyia hautamsamehe maisha yako yote?
La kwanza asija kadeti na rafiki yangu.
Asije akadeti na rafiki yako. Ila akideti na ambaye sio rafiki yako.
Akideti na mtu yoyote sio rafiki yangu, basi itakuwa amenikana hapo.
Kwa hiyo ina maana akikuchiti.
Itakuwa amepita hivi, itakuwa amepita hivi.
Kwa ina maana akikuchiti,
Amenichiti hapo mwanangu hapo, basi hapo ni ex wangu, sio mpenzi wangu tena, si unajua?
ikitokea wewe umemchiti, wewe utamuomba msamaha kusamehe au utatoka wewe mwenyewe?
Kama mimi nitamsikilizia yeye yupo kwenye upande gani, si unajua?
Akikusamehe fresh.
Akinisamee fresh.
Kwa hiyo kaka wewe hutamsamehe ila akikusamehe fresh.
Mimi akinisamee uhakika, unajua mimi mwanaume. Ipo hivyo yani.
Hela kubwa ambayo unaweza kuonga kwenye maisha yako wewe kama mwanaume shilingi ngapi?
Kutokana na kazi yangu na kipato changu, naangalia na mfuko wangu unasemaje. Unaweza ukaonga laki afu mwenyewe unaongeza 50,000. Na unakuta unajikost, unajua?
Kwa tukipata milioni tunaweza kuonga hata 400,000.
Hata laki nne naonga.
Kwa hiyo wewe kaka huna kiwango kutokana tu na hela utakayekuja mbele yako.
Sasa kama una milioni 2, milioni 3 kuonga laki mbili, laki tatu jambo la kawaida. Ila wewe una laki moja alafu uonge 90,000, hapo unajikost.
Mama mtu mpaka sasa hivi hela kubwa uliyemuonga shilingi ngapi?
Hela kubwa mwanangu hapo.
Au ni ile 2000?
Hizo hizo ndogo ndogo unajua.
Kubwa unayejua shilingi ngapi? Yani ilizidi zidi.
Sema yeye mwenyewe analizika na kidogo. Kidogo ninachompa analizika nacho. Oh, leo hivi tunajua chukua 5,000 hiyo fresh. Nataka ndala naambia sikilizia Jumamosi au Jumapili nitakucheki.
Neno moja kwa mama mtu.
Umeona? Ipo hivi, nampenda sana.
Nampenda sana.
Kaka, mimi nikushukuru kwa time yako. Nikupe muda wa kujiandaa ukaenjoy mzee.
Fresh kaka.
Basi poa.
Poa.
Chao.